Heri, heri, heri kwa siku kuu.
Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa IM Catholic. Mimi ni Mkatoliki mwenzako. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Naitwa Nemes Victor Michael. Basi karibu katika siku hii ya leo tuweze kujifunza juu ya Noeli. Noeli ni nini? Na Noeli ni kipindi ambacho mimi, wewe tunapaswa kukitafsiri vipi kabisa. Imani yetu ni matendo yetu. Tutakuwa na Padre Paul Chiwangu akituelekeza vyema kabisa juu ya Noeli.
Sikukuu kubwa ya kwanza katika historia ya kanisa, katika historia ya dini ya Kikristo ni sherehe ya Pasaka ambayo ni kuadhimisha kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Pasaka imekuwa kiini cha mahubiri na mafundisho ya mitume kuanzia karne ya kwanza kama tunavyosoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa hiyo sherehe ya Noeli au Krismasi imeanza kuadhimishwa baadaye kuanzia karne ya tatu. Maana ya Noeli au Krismasi. Wakristo huadhimisha sherehe ya Noeli wakikumbuka tendo la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Wakristo wanasadiki kwa dhati kadiri ya maandiko matakatifu, yaani Biblia takatifu, kwamba Mwenyezi Mungu amejifunua au amejitambulisha kwetu wanadamu katika nafsi tatu: Baba, Mwana, yaani Bwana wetu Yesu Kristo kama nafsi ya pili, na nafsi ya tatu ni Roho Mtakatifu. Nafsi tatu hizo ni Mungu mmoja, siyo miungu watatu. Imani ya Kikristo ndiyo inafundisha vile. Nafsi ya pili, yaani Bwana wetu Yesu Kristo, alifanyika mwili kwa uwezo wa nafsi ya tatu, yaani Roho Mtakatifu, akazaliwa mwanadamu. Tunayasoma hayo katika Injili ya Luka sura ya kwanza aya ya 34 mpaka 38. Tendo la kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo tunaliadhimisha katika sherehe ya Noeli au Krismasi. Sherehe hiyo ni moja ya matendo makubwa sana ya imani ya Kikristo. Ingawa Yesu alizaliwa kama mwanadamu na kama wanavyozaliwa wanadamu wengine wote, imani ya Kikristo inafundisha kwamba amekuwa Mungu kabla ya kuwa mwanadamu. Na baada ya kuzaliwa, Yesu Kristo ameendelea kuwa na hali yake ya kimungu. Imani hiyo imejengwa katika maandiko matakatifu kama tunavyosoma katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Tunasoma hayo katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka 14. Kwa hiyo mpenzi Kuadhimisha sherehe ya Noeli ni kuadhimisha ukweli wa imani kwamba Mwenyezi Mungu amejifanya mwanadamu, akazaliwa na kuishi kati ya wanadamu ili awakomboe wanadamu. Sherehe ya Noeli inawafurahisha watu wengi kwa sababu tendo la kuzaliwa mtoto hushangiliwa katika kila familia. Wakristo wanapoadhimisha sherehe hii ya Noeli na kukiri imani kwamba Mungu amejifanya mwanadamu, wanapaswa kujiandaa vema katika kipindi cha Majilio ili kuzaliwa kwa Yesu Kristo kuwezeshwe katika familia. Yesu Kristo azaliwe katika mioyo na katika familia na kutuletea amani na kutufanya kuwa watoto wa Mungu. Ukweli huo kwamba Yesu Kristo amekuwa mwana wa Mungu unathibitishwa katika Injili ya Luka pale tunasoma jinsi Mwenyezi Mungu alivyomtuma malaika Gabrieli kwa msichana mwanamwali Bikira Maria, akampa taarifa kwamba atapata ujauzito na atamzaa mtoto na atamwita Yesu. Mama Maria alipoeleza kwamba yeye hamjui mwanamume, malaika alimwambia kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu itamwezesha aweze kuchukua mimba na kumzaa mtoto Yesu. Hayo tunayasoma katika Injili ya Luka sura ile ya kwanza kuanzia aya ya 32 na kuendelea. Kwa hiyo mwinjili Luka anaeleza pia jinsi mtoto Yesu alivyozaliwa. Yosefu na Maria waliitika agizo la Kaisari kwenda kuandikisha sensa Betlehemu, na huko Betlehemu mtoto Yesu alizaliwa katika mazingira ya kinyonge kabisa. Ndiyo ukweli tunaouadhimisha katika sherehe ya Noeli. Sherehe ya Noeli itufundishe unyenyekevu wa Bwana wetu Yesu Kristo wa kujishusha, kuacha utukufu wake na kuwa mwanadamu ili sisi tuwe wana wa Mungu. Basi na sisi tunapoadhimisha sherehe ya Noeli tujibidishe kuwa watoto wa Mungu, kuishi maisha mema, maisha yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Paulo Chiwangu, katibu mtendaji katika idara ya liturujia, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania.
Asante kwa kuwa nasi kwenye I Am Catholic. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa mafundisho mbalimbali. Usisahau basi kumtumia na mwenzako. Mimi naitwa Nemes Victor Michael.